Muda sahihi wa tendo la ndoa baada ya kujifungua. Mara nyingi sana wenzi baada ya kujifungua huwa wanahitaji kurudia maisha yao ya mwanzoni ya kushirikiana katika tendo, lakini itategemea sana na baadhi ya mambo ndio yatakayoruhusu kuonyesha wazi kwamba ni muda upi ambao ni mwafaka wa wanandoa hawa kuanza tena tendo la ndoa. Kwa cha kwanza kabisa itategemea mama amejifungua kwa njia gani. Kwa wale wote ambao wamejifungua kwa njia ya kawaida na hawakupata shida yoyote, kwa mfano mama amechanika, ameshonwa, huo kutoka kuna tofauti kidogo, haitakuwa sawa na mtu ambaye alijifungua bila kuchanika wala kushonwa. Kwa yule ambaye hajachanika kabisa na amejifungua kawaida vizuri, tunasema ni pale ambapo mazingira ya uke yanapokuwa tayari yamerudi kawaida, kwa maana kwamba hamna uchafu unaotoka tena na mama ana nguo zake vizuri, hata baada ya 40 inawezekana wakaanza tendo la ndoa bila shida yoyote. Cha msingi tu iwe mama kisaikolojia ameandaliwa na vile vile mazingira yake ya uke amejiridhisha kwamba yuko vizuri. Kwa hata baada ya 40 inawezekana kabisa basi tendo la ndoa likaendelea kwa wale ambao wamejifungua salama kwa njia ya kawaida na bila kupata michubuko ya ajabu au kuchanika na kushonwa. Sasa kwa wale ambao kwa bahati mbaya wamezaa kawaida ila wamechanika, wameshonwa, ni mpaka tujiridhishe kwa kweli, si madaktari na mama mwenyewe, kwamba ndio amepona vizuri na maeneo yake ya uke yamerudi katika hali ya kawaida. Kwa hiyo inaweza kidogo ikazidi baada ya 40, lakini ni swala kujiridhisha kati ya mama na wahudumu wa afya kwamba kwa kweli kwa sasa hivi tunaona mazingira yamerudi vizuri, kwa hiyo mnaweza mkaendelea, kwa sababu kuna maelekezo huwa tunatoa kwa wale ambao wote wamechanika na wakashonwa. Watu huwa wanakosea sana, wanachanika, wanashonwa, lakini huwa kuna kitu wanachokiita kukanda maji ya moto. Wanakanda maji ya moto kwa nyuzi zinafumuka. Nyuzi zikifumuka, athari yake ni rahisi sana kile kidonda kilichochanika basi kutofunga vizuri na kufanya uke ukawa katika hali ambayo sio ule wa zamani, ukawa umelegea. Kwa unahitaji sana umakini. Kama umechanika na umeshonwa, unahitaji sana umakini ili uke urudi katika hali ya kawaida. Na nafahamu fika wanawake wengi huwa wanapenda mabadiliko yasiyo makubwa katika maeneo hayo. Nikiongea hivyo mama, mnafahamu maana yake ni nini. Sasa tuje kwa upande wa pili wa wale ambao wanajifungua kwa njia ya operation. Kwa wale wanaojifungua kwa njia ya operation, sasa kuna tofauti kidogo, kwa sababu wao wamepita katika mazingira magumu kidogo, japo sasa kwa eneo la uke linakuwa mara nyingi halijaguswa kabisa, halijaguswa. Na kuna baadhi ya wanawake ambao huwa wanapenda tu wafanyiwe operation wasizae kawaida, ili maeneo yao ya uke yabaki kuwa vizuri. Pamoja hiyo ni pendekezo la mtu binafsi. Kwa wale ambao wamezaa kwa njia ya operation, muda wa kurudi katika tendo la ndoa unaweza kuwa tofauti kidogo, kwa maana kama mama ana kidonda tumboni na kwenye kizazi, kwa hiyo kurudi kwenye tendo unaweza ukachukua muda kidogo, lakini at least anaweza kukaa kuanzia miezi 2 na kuendelea. Sasa inategemea, kuna watu ambao vidonda vyao huwa haviponi vizuri mapema na kuna wale ambao vinapona vizuri mapema. Kwa hiyo hapa hatuwezi kuweka muda wa moja kwa moja kwa sababu itategemea na mtu amepona kidonda baada ya muda gani na amekaa vizuri baada ya muda gani. Cha msingi ni sisi wa baba mara nyingi kuwachukulia wake zetu na kufahamu hitaji la mwenzako na kujua mwenzako katika hali gani, ila at least kuanzia miezi 2 na kuendelea tunaona at least kidonda kitakuwa kimepata nguvu na hali ya tendo inaweza ikaanza kwa taratibu. Nikisema kwa taratibu, nyinyi na watu wazima mnaelewa kwamba kwa taratibu kidogo hadi hapo mwezi atakapokaa vizuri kabisa.
Mnaweza mkaendeleza kama mwanzo na kwa spidi mtakayotaka wenyewe, lakini kwa mwanzoni, baada ya miezi 2 mnaweza mkaanza mdogo mdogo kwa ajili ya kushikilia ndoa na katika hali ya kuendelea kudumisha ukaribu wa kifamilia. Kwa hayo ni mambo ambayo lazima tuyafikirie kabla ya kusema kwamba ni muda upi unaohitajika. Lakini kifupi, kama nilivyosema, kwa wanaozaa kawaida na wasiopata matatizo yoyote, at least baada ya 40, kwa sababu baada ya 40 majimaji yale ambayo ni kwa ajili ya kuzaa yatakuwa yameisha, mama ataanza kuwa mkavu, kwa hiyo itakuwa haina shida yoyote. Lakini kwa wale wa operation ambaye kidonda kimepona vizuri, kuanzia miezi 2 na kuendelea, sio mbaya kwa kwanza mdogo mdogo, baadaye spidi itachanganya kulingana na ubora wa afya ya mama utakapokuwa unaendelea.